Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu kwenye chaneli uipendayo ya Ngosha TV. Siku ya leo tunapenda kwenda katika mwendelezo wetu wa kazi za mlonge. Nitumie nini kwenye mlonge? Kuanzia majani, maua, maganda, magome, utomvu, mbegu, mizizi, mafuta yana kazi maalum kwenye mwili wa binadamu kwa ajili ya kujenga na kuendeleza afya ya mwanadamu. Hebu tuangalie kwa uchache kabisa juu ya faida za mti huu kwenye maeneo tofauti tofauti, kwa kifupi, kwa ajili ya kupata mwanga kamili juu ya mti huu wa bidhaa zake zilizoko madukani ambazo zina ubora madhubuti na pia zina faida sana kwa watumiaji ambao wanafaidika moja kwa moja kwa kuwa watumiaji wazuri wa mti huu na bidhaa zake kwenye maeneo mbalimbali. Hebu tuangalie kwa kifupi baadhi ya kazi zake, ikiwa ni pamoja na matumizi yake kwa mifumo mbalimbali. Mfumo wa kwanza, majani ya mti wa mlonge. Matumizi makuu kwenye mti wa mlonge. Kama kawaida, majani ndiyo sehemu kubwa ya faida kwa mwanadamu na wanyama. Unaweza kuyala yakiwa mabichi au yakiwa yamepikwa kama mboga yoyote ya majani au yalivyopondwa pondwa na kupata juice. Na pia unaweza kuyakusanya na kuyahifadhi kama unga kwa miezi mingi, huku ukitumia kama kiungo kwenye mboga mboga na vyakula vya majimaji. Tuangalie matumizi mengine, juisi iliyotengenezwa na majani ya mlonge. Hebu tuangalie kwa kifupi sana jinsi ilivyotengenezwa kwa majani mabichi ya mlonge, jinsi yanavyoweza kufanya kazi kwenye mwili wa binadamu. Hutumika kusafishia tumbo na hutibu magonjwa na maambukizi ya zinaa. Ukichanganya juisi na asali inatibu na kukaa na kumfanya na kukata magonjwa kwa mtu mwenye kuharisha na kukohoa kwa nguvu. Pia inaweza kukusanya blood pressure na kudhibiti viwango vya sukari kwa wagonjwa wenye kisukari, na pia inasaidia kwa kiwango cha juu watu wenye matatizo ya macho. Nadhani tumeweza kuona baadhi ya kazi ndogo za mlonge. Nifuatilie tena kipindi kijacho tuweze kuangalia majani ya mti wa mlonge yakiwa mabichi na makavu kama lishe bora. Tuweze kuangalia viwango vya virutubisho vya mlonge mkavu. Tuweze kuangalia matunda mabichi. Tuweze kuangalia matumizi ya mbegu za mlonge. Tuweze kuangalia magome, maganda, mizizi na matumizi na faida zake. Ipo vitu vingi tutakuletea katika Ngosha TV ili uweze unufaike nako kuhusu kazi ya mlonge. Karibu sana, hii ni Ngosha TV.